Anaanza kukusalimia.
Oh, mke wangu unajua nini nilikuwa huko nini.
Atafanya lolote lile.
Sasa unajua tumalize kwanza lile kwa sababu lile umeniumiza.
Na sisi wamama tunaanzaga kusoma nyakati mapema, tunajua huyu kaja leo ana hitaji lake. Na mimi hajamalizana na mimi.
Unaona eh?
Kwa hiyo nitamsikilizia hisia zake, atakapojibembeleza nitasubiri kule. Akija, kwa sababu muda wote huo tumezungushana, ni sebuleni, amekuja jikoni, ni wapi, tunapita, kwa sababu hajui kujishusha yeye kusema samahani. Anaona atanikweza. Anaona atanikweza. Hataki kutamka. Basi yeye anajizungusha na ya kwake, anajua kabisa huyu atayasahau yale na yeye kuamsha hisia ili twende wote. Kwa hiyo na mimi yeye hajui kama na mimi nalenga kwenda kumsubiri kitandani. Tukifika kitandani ndio pale tutaanza kupeana vipepsi. Tutakapopeana vipepsi viwili, nikigeukia huko, yeye akigeukia upande wa pili na mimi na yeye akigeukia upande mwingine, ndio hapo tutakapoanza kuulizana. Anaweza asijishushe kabisa kusema samahani, lakini walau mjadala tutaufanya. Sasa kwenye huo mjadala lile tendo litakuwepo tena. Tumeshaharibu picha yote. Hamu itapungua kwa sababu hata yeye nikianza sasa kuliongea ile hamu itapungua mpaka kuanza tena kuamshana. Ndio wenzetu akianza kuamsha tena ni rahisi kwake, lakini nimeshamtoa kwenye lile wazo lake. Na ndio maana tunasema kabisa kuombana msamaha kabla. Tunaambia tusiache jua likachwa, lazima kila kitu tumeyamaliza. Tuyamalize ili tuweze kuendelea na mengine. Tuyamalize ili tuweze kulala kwa amani, kwa sababu hata maisha yetu yako mikononi kwa Mungu. Nikilala na misononeko mingi, hata kama hakuniomba tendo la ndoa, lakini nikilala na ile huzuni ambayo amenipa usiku, mimi ni mwanadamu, nikifa usiku si tayari nimekufa na neno moyoni. Kwa tunapaswa kuombana msamaha. Tunapaswa kuombana msamaha.
Haya mambo yanahitaji utulivu wa akili. Umeona eh? Sasa kama hujanituliza akili, tumesoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 23 hadi 26. Nahitaji tupatane. Lakini ukija na nini mwisho nitaanza kuambia bwana mimi kwanza mgongo nauma, tumbo linauma, sijui nini na nini. Maana naona sasa huyu nikimchekea hataki kusikiza ya kwangu ili nipate utulivu wa akili. Kwa hiyo tunaambiwa wanaume muishi na wake zenu kwa akili. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 7. Mmoja tusomee. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura ya 3 aya ya 7. Somee usikie. Sasa huko kuishi kwa akili ndiko huku kwamba huyu kwa sababu mwenzako ni kukuta vitu vidogo vidogo tu umeshamtoka. Hana hamna wewe tena. Kwa sababu umemwambia tu sijui nini, mama yako sijui shangazi yako sijui nani shemeji sijui kafanyaje sijui nini, tayari ameshaumia. Sasa wewe unatakiwa kuishi kwa akili, kujua kwamba tunahitaji tuishi vizuri. Tusomee.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Anasema kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Wanaume wengi tunasali sala zetu Mungu hazisikii kwa sababu hatuwaheshimu wake zetu.
Lakini pia wanaume wengi wamekuwa chanzo cha kuwafanya wake zao kuwa waongo au kusema uongo kwa sababu ya haya. Nasema wamekuwa wengi wa kuwafanya wanawake zao kuwa waongo au kusema uongo kwa sababu wanawake wengi wamekuwa na visingizio. Ndio kweli wengine wana matatizo ya migongo, lakini wengine wamekuwa wanasingizia mgongo au tumbo hata kama hayuko kwenye siku zake, ili tu aweze kumkwepa kwa sababu ya migogoro walionayo.
Na haya ni kwa nini? Kwa sababu anaona mimi nadharauliwa, naona sina thamani yoyote na nini. Kwa hiyo tumesema kidogo kidogo, anasema kuishi na wake zetu kwa akili, kuwapa heshima kwa sababu ya wana hali ya udhaifu. Mwanamke akipenda, anapenda kabisa kwa nzima na miguu na mikono yote anahamia kwako. Sasa wewe Sisi wanaume mara nyingi ndio tunaanzisha. Ukianza wewe mwanaume ndio utaanza kumtoa, anaanza kuwa na wasiwasi na wewe. Kwa sababu haiwezekani mwanaume ananiumiza roho hapo hajali. Amenikosea leo, kanikosea jana, lakini hajali kuonekana kama naumia. Mwingine ndio anakukuta unalia, unamwambia unalia na utalia sana na bado. Sasa unaanza kuona sasa kumbe huyo kwa hiyo anafurahia mimi kulia. Hata kama nina majonzi ya kwangu mwenyewe, haitakuwa tu mke wangu vipi, mbona nalia? Pole, samahani, imekuwaje? Unaona, ili nimshirikishe, unaona. Kwa hiyo huyu ni mfariji wangu. Unaona, huyu ni mwenzangu ambaye ananisaidia. Kwa hiyo hayo yote yataleta ile hali ya furaha. Ndio hata kama ukija unataka hata na mambo ya kwako, unaona tunaenda tu sawa yani. Safi, hata uhangaiki. Haituhitaji kupigana ngwala, kuku wa kwako, maana ya nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ndio inakuwa hivyo kwa sababu kunakuwa na furaha na nini. Muunganiko wa mwisho
Muunganiko wa mwisho ni muunganiko ndoa.
ndio huu sasa, ndio semina hii ambayo tunaendelea. Tumekuleta huko uweze kujua kumbe haya yote saba lazima uwe na muunganiko mawazo, muunganiko lengo la pamoja, muunganiko utu, muunganiko rafiki, muunganiko mazingira, muunganiko mahaba, muunganiko nini mwingine? Matendo. Sawa eh? Sasa haya miunganiko saba ndio inaweza kukufanya ukaishi vizuri kwenye muunganiko wa ndoa. Kwa sababu hiyo miunganiko yote ni ya lazima ili muweze kuishi vizuri katika ndoa yenu. Ndoa itahitaji muwe na maelewano. Ndoa itahitaji muwe na lengo lile lile mliloitana katika ndoa, mtalea watoto, mtaheshimiana, mtatunzana, mtasaidiana kwenda mbinguni na kadhalika. Ndoa hiyo itahitaji muwe, huyo ndio rafiki yako, ndio best friend. Mgeukie mwenzako mwambie wewe ni best friend wangu. Umeona eh? Kwa hiyo hayo ndio ambayo yanatakiwa mtu kuweza kuyaangalia na kusonga nayo mbele. Sawa eh? Haya.
Kwenye muunganiko ndoa, tunapoenda kupata sakramenti ya ndoa, sisi tunafanywa kuwa mwili mmoja, tunafanywa kuwa kitu kimoja. Tunapofunga ndoa, ile thamani yetu ya muunganiko utu ndipo inapozidi kudumishwa. Wewe ni sura na mfano wa Mungu. Tumeunganishwa kuwa kitu kimoja, tuthaminiane, tubebane, kila mmoja alinde utu wa mwenzake. Ndoa yetu iwe na amani na furaha. Ndoa yetu, urafiki wetu udumu milele, uchumba umepita. Ndoa yetu, yale malengo yatimie, tuyatende kwa pamoja. Matunda ambayo tutayapata, mafanikio yake tufaidi kwa pamoja, tusiwe wabinafsi. Lile wazo letu la kuishi pamoja tulidumishe. Hii yote ndoa yetu, kwa sababu ni hiari yetu sisi watu wawili wenye akili zetu timamu, basi tuliishi wazo letu kadiri ya mapenzi ya Mungu. Kwa maongozi ya Mungu kila siku atuimarishe na kutuongoza.
Tumsifu Yesu Kristu. Tusimame. Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita milele. Bwana anakuita, Bwana anakuita, Bwana anakuita milele. Tuketi sasa, ndo tutaanza kuona kwa undani juu ya muunganiko wa ndoa.